Yes.
By those days, unajua watu walikuwa wanapelekwa mochari.
Mm-hmm.
Watu wakatoka nje. Huyu mama kutoka.
Eh.
Na mimi niko hapo.
Mm.
Mimi nimekaa. Unajua nilikuwa kadogo, sikuwa, lakini I learned something.
Mm. Mm.
Sasa huyu mama akakaa.
Mm.
Wakamwambia usitoke nje. Atoki. Huyu mama amekaa. Mpaka ndugu yangu akaanza kufungua macho hivi. Na umejua amekufa.
What?
Ndio huyu mama akatoka nje. Ndiye akaenda.
Huyu maiti anafungua macho.
Maiti huyu nasema. Hivi. Nikiona hivi usiku, nikiona hivi.
Huyu mchawi akiwa hapa.
Mchawi ako hapo.
What?
Tuwawe wote mmoja baada ya mwingine. Ndugu yangu ashakufa. Si tumebaki na baba.
Yeah.
Haya. Nakumbuka mwaka huo huo baba, ndugu yangu alikufa. Na mimi nikagonjeka, ushagonjeka. Baba, nilitupiwa uchawi.
Ile serious.
Nilitupiwa uchawi mpaka mwili ikawa white. Hii mwili unaona sasa unasema nina nguvu. Hii mwili ikawa white. Unaona nyoka, I have seen, mimi niliona nyoka mpaka nikasema sasa hii ni nini?
Mm.
Hivi kimedekoretiwa vizuri, kinameremeta.
Yes. Ish.
Na alafu ukitaka hivi mchana, na ukitaka kujua hiyo nyoka ya uchawi, wakati unapiga nduru, nyoka, nimeona nyoka, nimeona nyoka, inapotea.
Uliona kwa macho.
Ikawa ni ngumu. Yaani unaoa mwanamke, mimi ninaoa mwanamke hivi, hatukosani, akishika tu mimba hivi tunawachana.
Wa.
Sasa swali ni tumekosania wapi?
Na akiwa hana mimba.
Atazalia kwa ako sawa, atazalia kwa, atarudi na mtoto.
Yes.
Nitamfuata kuja na mtoto. Akikaa hapa, akishika mimba nyingine, tunakosana, anaenda
Oh, issue tu ni akiwa na mimba.
akiwa na mimba. Mbona dada yangu, Madada zangu wote hawako kwa ndoa. Hata kuna dada yangu mmoja hapa Nairobi alifanya mpaka harusi. Alipomaliza kufanya harusi, wakaachana na mume wake. Na roho ingine iliniandama. Unajua wakati huu nimeachana na mama, niko peke yangu.
Mm. Mm-hmm.
Roho iliniandama ya umalaya. Na
Hello, good people, and welcome back again. In today's show, we have this amazing man of God who has a shocking life experience story. And without wasting so much time, let's listen from him. Pastor, habari yako?
yes, salama sana baba, niko mzima.
Uko mzima? Ah, nimeshukuru bana.
Asante.
Mimi napimanga watu na hapa.
Na hapa hiyo ni uzito.
Viewers wanajuanga hapa uzito. Lakini pastors, mikono inakuanga na shida gani?
Yes.
Ni nzito.
Ni mwili.
Ni mwili tu ama kuna kitu kingine inaongezeka kwa mkono zenu?
Ni mwili.
Ni mwili tu, sio upako.
Hapa unajua sasa, okay, unajua sasa ukikula vizuri, ukikula vizuri alafu uwe na mwili mzuri, si ni sawa?
Yes. Okay. Uko mzima lakini.
Kabisa, nashukuru.
Karibu sana kwa show.
Asante.
Nimefurahia venye umeweza kujitokeza.
Asante kabisa.
Nilisikia your story na nikasema lazima ushare na our viewers.
Yes. Asante.
Maana kuna watu wengine wanapitia the same thing ama wengine wana face the same thing, lakini wewe ulipitia na ukashinda.
Ehe. Amina, ni kweli.
So tunataka tujue vile yote ulipitia, vile ulishinda, watu wanataka kukujua zaidi.
Yes.
But before that, nataka utuombee.
Yes.
After kuomba utasema majina, alafu tunaendelea na story.
Yes. Asante.
Yes.
Wacha tuombe. Baba wetu mwema mtakatifu, kwa jina la Yesu. Baba, ni asante kwa ajili ya majira haya na masaa haya ambayo tuko mbele zako. Asante kwa ajili ya kila mmoja, asante kwa ajili ya watazamaji wote mahali popote walipo Bwana Yesu. Naomba neema yako, naomba ushindi wako Bwana Yesu. Ninaposhiriki mambo haya Bwana, ninaomba ikaguze mioyo ya watu nikawabadilishe.
Yeah. Yes.
Vile ulivyonishindia Bwana, nayo naamini unaenda kushindia wengi ambao wanatazama na wanasikia Bwana.
Yes.
Asante kwa sababu ya media hii. Pokea sifa na utukufu. Tunapoanza, tuanze chini ya ulinzi wako na tumalize na amani kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen.
Amen. Amen.
Asante.
Karibu, jiintroduce kwa majina, wewe ni nani?
Asante. Kwa majina naitwa Mchungaji Sylvester Okola.
Mm-hmm. Yes.
Mi ni mzaliwa wa Butere Shatsala.
Okay.
Mi ni Mluya.
Okay.
Na hapa Nairobi naishi maeneo ya Kangundo Road, Chokaa, na ninahubiri pale Kayole Matopeni.
Okay. Mm. Okay.
Yes.
Okay, karibu sana.
Asante.
Nimefurahia. Hebu useme za story yako inaanzia wapi?
Okay.
Yes.
Mimi story yangu ambayo nataka kushare na watazamaji ni kuhusu uchawi.
Mm-hmm.
Kwa sababu uchawi ilitusumbua sana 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 kwa mji wetu na kwa boma letu. Nataka niongee mambo ambayo niliona yakifanyika kwa boma yetu na kwangu mimi mwenyewe.
Yeah.
Kwa sababu wakati sisi tulizaliwa, Hatukujua chochote. Unajua unaweza zaliwa na hujui ni nini inaendelea, umezaliwa kwa boma gani, madhabahu gani, ni nini inaendelea.
Yeah. Mm-hmm.
So sisi tulipozaliwa hatukujua chochote kinachoendelea, ila sisi tuliona kila kitu ni sawa. Na ilituchukua muda mrefu sana kwa sababu tulipitia mateso mengi, kumbe kwa mikono ya wachawi.
Mm-hmm.
Tulipitia mateso mengi, lakini hakuna mtu alikuwa anajua, kwa sababu hakuna mtu alikuja kutuambia ni nini na wakula.
Mm-hmm. Yes.
Lakini pole pole tu, pole pole tu, ndugu yangu na watazamaji, wacha niwaambie, uchawi ni mbaya.
Yeah. Mm.
Uchawi ni mbaya.
Mm.
Na watu wanaweza sema kwamba uchawi haupo. Na wacha nikuambie, uchawi ni upo na uchawi unafanya kazi. Ilitutesa. Mimi wacha niseme kwa nikupatie ushuhuda wangu kidogo ama nikwambie mambo yangu.
Yes. Yeah.
Na mimi nilipozaliwa, mimi nimezaliwa kijana mmoja kwa boma letu.
Okay.
Na in fact nilikuwa tumaini kubwa. Unajua kama mtu amezaa mtoto mmoja, unajua ndio tumaini na tegemeo.
Yes.
Na nilipozaliwa baba alikuwa na maono makubwa sana ya kunisomesha.
Mm.
Akawa na maono makubwa sana ya kwamba nisimame, yani siku moja niwe mtu.
Yes.
Lakini hakujua kando na mipango yake kuna nguvu za uchawi nyuma ambazo zinafanya kazi.
Mm.
Na let me tell you, wakati naposema nguvu za uchawi, namaanisha kwamba nguvu za uchawi zinaletanga vitu kadhaa kwa maisha ya mtu.
Mm.
Number one, nguvu za uchawi zinaleta limitation.
Mm-hmm.
Number two, nguvu za uchawi inaleta boundary, mipaka.
Mm-hmm.
Number three, nguvu za uchawi inaleta kifo.
Mm-hmm.
Number four, nguvu za uchawi inaleta destruction. Unaelewa?
Mm-hmm.
Yaani unaweza kuona hatuwezi kukaa vile tumekaa hivi.
Yeah.
Roho inaweza tamani tukae vile tumekaa, lakini kwa sababu the force and the power of witchcraft hatuwezi kaa, kwa sababu nguvu za uchawi zinakuja pia kwa sababu kwa njia tofauti.
Mm.
Kuna zile za kusukumwa, kuna zile za kunenwa na kuna zile za kupandwa. So inategemea which kind of witchcraft are you operating in. Unaona, kuna mtu anarogwa saini anakufa, hiyo imesukumwa. Na kuna yes, hii imesukumwa. Mimi nasema tu leo huyu naua na anakufa, na ndio unaona hivyo, hiyo ni roho imesukumwa.
Hivyo tu. Mm-hmm.
Inaweza kusukumiwa kwa ajali, unaweza sukumiwa hata kwa mtu tu aseme kwamba wewe utakuwa unazaa watoto na unafanya nini, wanakufa.
Mm-hmm.
Unaona, unafikishanga mimba miezi fulani, mtoto anatoka. Hiyo ni uchawi, na hiyo ni spirit ya kusukumwa.
Yeah. Imesukumwa. Mm-hmm.
Na kuna roho ambayo ni ya uchawi ya kupandwa. Unaelewa?
Okay.
Sasa roho ya kupandwa nayo inafanyanga kazi hivi.
Mm-hmm. Yes.
Unaweza kuwa umesoma na unaweza kuwa kwamba unanawiri vizuri sana, lakini ukifika mahali fulani you die.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu ile uchawi wakati ulipandwa kwa boma lenu ama kwa familia yenu ama kwa nyumba yenu, haiwezi kukuwezesha ugrow uchawi. So sisi kwa boma letu we operated, tulikuwa tuna operate katika njia nyingi sana za uchawi, lakini kitu yenye ilituua sana kutuumiza, hakuna mtu aliyejua. Wokovu ni mzuri ndugu. So mimi nikazaliwa na tukazaliwa na watoto wetu wengine, tukagrow.
Yes.
Na ikafika masaa ya kwenda shule. Sisi tulikuwa Katoliki, hatujui anything with spiritual life.
Yeah. Mm.
So tunaanza kwenda shule. Tukaenda shule, baba ikafika darasa la 4, roho ikaanza kukataa shule.
Mm. Mm.
Na you can imagine, I'm in standard 4.
Mm.
My elder sister ako standard 6.
Mm.
Lakini yeye mahali yako hajui chochote, mimi mahali niko sijui chochote. Dada mwenye nafuata, maana sisi kwa nyumba yetu tumezaliwa watoto watatu.
Yeah.
Yule dada mwenye mimi nafuata, yeye alisaidika akalelewa nje ya boma letu, wa familia yetu, nje.
Mm-hmm. Yes.
Lakini sasa naye kule pia asomi.
Ish.
Asomi.
Asomi kwa nini?
Those forces amezibeba. You cannot run away from witchcraft. Hauwezi kimbia uchawi. Uchawi inaweza kufuata mpaka Mombasa, hata uende Nigeria itakufuata.
Ah.
Yes. So yeye ako kule na asomi, huyo sister mkubwa yeye ako shule ajui anything. Mimi sasa mimi kwa hiyo familia yote, juu mimi ndio kijana, naye mimi ndio nilikuwa pumbavu sana.
Ish.
Yaani ni kama mimi ndio nilikuwa umeweka hazina hiyo uchawi. Sasa tunasoma, niko darasani, mwalimu anafundisha, kuna kitu nashika, saa zingine naona tu machozi natoka.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Na alafu to make matter worse is, inafika mahali ninaona tu kukufa.
Ish.
Yaani naona tu niende nijitoe uhai wangu. Na alafu kama kuna kitu mama ama mzazi wangu angeniambia tu nimefanya makosa ama nichape hivi, by then nilikuwa naona tu kuchukua kamba nijitoe uhai.
Ujitoe uhai. Ish.
So niko pale darasani, mwalimu anafundisha, inafika masaa nisipolala, Na unajua saa hizo sijui nini inafanyika.
Yeah. Yes. Mm.
Mimi naona ni maisha kawaida juu sisi sasa ni Wakatoliki na Wakatoliki wafundishi mambo ya uchawi, they don't teach that. Sasa utaanza kusema nani amekuroga. Now, sasa tunafundishwa, ninafundishwa shuleni, nimekaa nisipolala, mwalimu akuje mpaka nichape.
Yes.
Akili imeenda. Nitajikuta kwamba mwalimu anafundisha na mimi namwangalia hivi, lakini mawazo yangu hayako hapo. Atatuachia notes. Ukweli wa Mungu, wacha niwaambie, mimi sikuwa naandika hivi notes.
Yes.
Homework. Sasa utaandika nini na ujui? Na huko umetoka shule? Mi babanga angeshinda kunichapa kila siku, kila siku, kila siku. Na pia mimi sijui. Sasa hata yeye hajui nini inafanyika.
Hukuwa unapata anything?
I don't have anything in my mind ya kwamba kuna masomo.
Mm.
Na kitu ilikuja ikatuuza sana. Uchawi ni mbaya. Babangu sijui alitoa wapi maneno.
Yes.
Ati sasa wewe soma tu, bora ujue kusoma barua na kuandika barua na kusoma. Unaelewa? As long as unajua kuandika jina na usome barua, imetosha. So that was in my mind and that is what I was fighting for. Nikafika darasa la 5. Nikafika darasa la 6. Darasa la 6 nikaacha shule hapo.
Yes.
Baba akanichapa. Imagine babanga alinichukua hivi alinichapa. Ushaichapwa? Unachapwa mpaka unaambiwa chuna hiyo kiboko ulete. Na unaenda kuchuna nini na kuchapa. Nikaenda shule, lakini haikunisaidia. Bado ya hapo bado nakataa tu shule. Kumbe sikupenda kwangu. Kuna kitu nyuma. Now inafika mahali mimi mpaka saa hii, unaona saa hii naweza ongea na wewe Kiingereza.
Eh.
Na sio Kiingereza nimetoa shule. Saa hizi naweza andika Kiingereza. Sio hiyo nimetoa shule, ni Mungu amenisaidia.
Mhm.
Sasa inafika mahali ndugu, tunaendelea pole pole, tunaendelea, ndio roho pia inatamani kusoma, lakini sasa hakuna.
Yes.
Na hii uchawi uliosukumwa kwa boma yetu na kupandwa kwa boma yetu ilikuwa number one, it was targeting poverty.
Mhm.
Ya kwamba tukufe masikini, kusiai tokea. Ushaisoma Biblia, kuna mtu mmoja alienda akatabiri akasema ya kwamba alipoambiwa mwana anazaliwa katika Bethlehemu, akauliza ya kwamba kuna kitu kinaweza kizuri kinaweza tokelezea pale. So it was na it's true. Hata sisi tulikuwa hapo. Hakuna mtu aliyejua na aliyetaka kitu kizuri kitokee kwetu.
Mhm.
Na mambo ambayo anaweza saidia mtu nisimamishe boma ni mambo kadhaa. Jambo la kwanza, masomo.
Yeah.
Boma yenye watu wamesoma vizuri. Mimi husema kama mtu amesoma vizuri anapata kazi.
Yeah.
Kama hakuna uchawi anapata kazi. Na akipata kazi ananawiri. Lakini unaweza soma na kama kuna force ya uchawi nyuma yako ama kwenu, my friend, it's like nothing. Inaenda hivyo. Haya, sasa sisi kuandika ikawa ni shida ikiwa pale shuleni, kuandika hivi. Sasa kitu mwalimu alikuwa anakuja darasani, anaongea mambo ya primary. Anasema dictation number 1, andika kitu fulani. Mimi nilikuwa navuruta hivi.
Eh.
Navuruta hivi. Sasa hata atamaka nini?
Mm. Hakuna kitu atamani.
Mimi kwa shule ukweli, mimi vitabu zangu zilikuwanga mwalimu badala maki hivi ama angushi hivi ana cross hivi na anarudishia.
Mm.
Sasa tukaendelea kukua, lakini baba yangu akajua ni hali ya kawaida.
Ida ni maisha tu ya kawaida haya.
Yes.
Mm.
Alafu another thing pia, kuna some altars.
Mm.
Uchawi na altars zinafuatananga.
Mhm.
Naye kumbe tulilelewa ni shida mbaya bana. Tulilelewa maisha mbaya.
Tueleze.
Kumbe pale mamangu naye babangu vile ameoa mamangu. Mamangu pia hakwenda shule. Sasa hapa ni uchawi ambao unatukula na kuna altar kutoka kwa nyumba ya mama yetu. Yaani mama hakusoma, mama angajua hata kuandika jina. Ajui. Now nimetoka, nimetamani sana nisome, nimefika mahali mi roho ikakataa kusoma. Baba akaniita, akaniambia mwanangu, si usome, si eti pesa hakuna. Si usome mpaka mahali utajaribu kufika. Na unajua sasa kitambo mind za watu zilikuwa kufika class 8 at least. Sasa mi nikaenda nikasoma class, nikafika class 7. Kufika class 7, baba mimi sijui nilikuwa namba ngapi shuleni. I don't know. Na ikawa hiyo hali imetushika. Nakumbuka vile, nataka niwaambie vile niliacha shule. Mimi si eti nilimaliza shule. Nilipofanya standard 7, baba akaniambia nataka nikupeleke class 8 na kununulia vitabu. Nikamwambia baba sitaki kusoma. Baba akaniuliza sasa unataka nini? Nikamwambia mimi nataka kukaa tu. Okay, babangu pia naye akaniacha hivyo. Baba kumbe baadaye tukagundua tumezingirwa na wingu la uchawi kwa boma letu.
Mm.
Tuko masikini, tunateseka. Na unajua babangu by then alikuwa na shamba. Hakuna mtu alikuwa na shamba kubwa kama babangu.
Eh.
Na hii babu yangu alikuwa amepanda miwa hii ya Kisii, ya inatuitanga miwa ya Kisii, hii soft hii.
Mm.
Shamba karibu eka mzima na kitu.
Mm.
Na hakuna, bado tunalala njaa. Sasa mimi kilichonisaidia wakati mwingine kuanza kugundua ya kwamba kuna uchawi, na nikaanza kuona uchawi in real eyes.
Mm.
Kuna mwaka wa 1993 nilienda kwa pasta mmoja. Huyo pasta wakati nilienda kwake tulikuwa vijana wawili. Imagine mimi sijaokoka. Imagine sijui chochote. Lakini alikuwa anafanya one on one vile tumekaa na wewe hivi.
Yes.
Akasema mnataka niombe nini? Mimi ndio nilitangulia kuongea. Nikasema nataka uombe uchawi uishe kwetu.
Yes.
Unajua ninaongea hivyo hata sijui ni nani sijui what I'm saying, lakini nilisema tuombe uchawi iishe kwetu.
Wetu.
Wachawi wa kwetu wafanye nini? Wakufe.
Waishe.
Basi yeye akaomba na toka. Tukaenda nyumbani. Sasa nikawa natamani nianze kwenda kwa hiyo kanisa. My friend, uchawi kumbe ulikuwa kwa nyumba yetu, kwa boma letu yenye ilianza kujitokeza hadharani.
Mm.
Nakumbuka babangu alikuwa na wanawake wawili. Ile nyumba kubwa kukazaliwa kijana mmoja. Bwana, hujaiona uchawi. Ndugu yangu alikufa, alirogwa na sister ya mama yake.
Ish.
Ameolewa kwa area yetu.
Mm.
Anarogwa kwa sababu ya amenunua mabati 20.
Eh.
Na yeye kwa hiyo familia yetu, nyumba ya baba yetu, yeye ndio mtu wa kwanza kununua mabati. Yeye ndiye alikuwa kwa hiyo boma yetu, yeye ndiye kama sasa alikuwa na break hiyo limitation ya kujenga mabati, na akanunua mabati 20. My friend, aliitwa mara ngapi? Mara tatu kwa ndoto. He was a driver.
Ish.
I'm telling you, wacha ile kitu yenye tunafikiria fulani aliua. No. Aliitwa mara tatu kwa ndoto. Alipoitika, si amelala usiku, akaona huyo mama vizuri na akaona vile kulienda na huyo mama akadisappear. Kesho yake anaenda kazini, kufika hivyo kwa barabara, anaendesha gari, anaona njia mbili.
Eh.
Alipaka gari kando, akaita tanduboi, akamwambia tafuta driver, mimi siwezi endelea. Na hivyo ndivyo alikufa. Mimi kuanza kujua mchawi na macho nilionea kwa ndugu yangu huyu.
Yes.
Ndugu yangu alipokufa, watu wanalia, watu wanalia. Na saa hizo unajua tumeongea, mimi ndio nilikuwa niseme mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kuongea na ndugu yangu. Juu babanga amenituma nenda ndugu yako akupatie redio ukuje nitaka kusikia. Na mimi kuenda nikamwambia, alikuwa mgonjwa. Nikamwambia baba amenituma redio. Akanipatia na akaniambia wachanga kubeba redio, akanifunikia vizuri na kitambaa. Kupeleka huko dakika 2 hizo naongea hivi. Nduru ndio. Ndugu yangu akikufa, si watu wanalia. Kile nilichojua na hizi ukita ita initoka kwa mind. Yule mama mwenye alimroga sister mamake si akakuja.
Yes.
Sasa watu wamelia wamelia, sasa wako alikuwa amelalishwa hapo chini. Wanataka kumtenga panguza, wamweke kwa kitanda.
Yes.
By those days unajua watu wako wanapelekwa mochari.
Mm-hmm.
Watu wakatoka nje. Huyo mama akutoka.
Eh.
Na mimi niko hapo.
Mm.
Mimi nimekaa. Unajua nilikuwa kadogo, sikuwa, lakini I learned something.
Mm. Mm.
Sasa huyu mama akakaa. Wakamwambia usitoke nje. Atoki. Huyu mama amekaa. Mpaka ndugu yangu akaanza kufungua macho hivi. Na umejua amekufa.
What?
Ndio huyu mama akatoka nje. Ndiye akaenda.
Huyu maiti anafungua macho.
Maiti huyu nasema. Hivi. Nikiona hivi usiku, nikiona hivi.
Huyu mchawi akiwa hapa.
Mchawi ako hapo.
What?
I'm telling you the truth.
Wewe hukukimbia na wewe.
Sasa nikimbia aje na mimi ni mdogo. Mimi ni mdogo.
Eh, buda.
Mimi ni mdogo. Sasa ningekimbia nini?
Nauliza, wewe uliona maiti amefungua macho?
Mimi nakwambia ni wacha story. Nilikuwa kwa hiyo nyumba saa hizo. Watu wametoka Sasa wanataka watu watoke, wa mama watoke, wanaume wabaki juu, wampanguze matope juu watu unajua mvua ilikuwa kama sasa watu wanamshika na nini wamweke kwa kitanda.
Akafungua macho. Yes. Yes. Eh.
Huyo mama watu walitoka, kia alikataa kutoka. Akakaa hapo hivi kwa kiti. Na watu wamwambia si utoke nje.
Eh.
I saw with my eyes. Huyo mama, huyu ndugu yangu akaanza kufunga macho hivi. Nikaona hivi. Ndio nikajua basi haki kweli kuna uchawi. Huyu alirogwa bwana.
So alikuwa anaongea naye?
Hakuna, sasa si, I don't know what the communication like is like. Huyu alikuwa na communicate na huyu because na huyu ni kama alikuwa amejua, si amejua yeye I feel guilty.
Oh. Mhm.
I feel guilty, yeye ndiye amefanya hii kitu to kill an innocent blood.
Mm. Mm.
Alimuua. Now ikaisha hivyo. Sisi tukafikiria ni kitu imeisha, kumbe haikuisha.
Mm. Eh.
Haya. Tukaishi, tukaishi, tukaishi. Sasa kabla unaona Njia ya kutoka kwa barabara kukuja kwetu.
Yes.
Bwana, uchawi ni mbaya. Nimekuambia kuna uchawi ya kurushwa. Njia ya kutoka kwa barabara kukuja kwa boma yetu kalikuwa very narrow, kadogo sana.
Yes.
Sasa baba yangu akaenda kwa sub chief akamuomba nafasi. Huyu mama na huyu wampatie at least kashamba, yani mahali nafasi mzuri ya njia.
Yes.
Wakakuja wakapima njia. Mimi sikukuweko. Babangu nilisikia akisema ya kwamba kuna mama alitamka akiuliza, na hii njia kubwa mmepeana, magari zitatoka wapi za kwenda kwa hiyo boma?
Yes.
Sasa boma yetu. Gari ya kwanza iliyopita hiyo njia, sitaisahau, ni gari ya maiti. Kaa imebeba mama yangu mkubwa. Mama sasa huyo ndio kijana alikufa Eldoret.
Wow.
Gari ya pili ilipita hiyo njia ni gari iliyokuja matanga ya huyu.
Ah.
Unaona vile uchawi inafanya kazi? Uchawi. Aliuliza magari yatatoka wapi? Mnapatiana njia kubwa, magari yatatoka wapi ya kufanya nini?
Ya kupita hapo.
Gari la tatu ni gari lilibeba babangu akiwa maiti kutoka Kakamega.
Ish.
Uchawi.
What?
Sasa sisi unajua hatujui.
Mm-hmm.
We are innocent. We know that kind of life.
Yes.
Tukajua watu wengine wanazaliwanga maskini, wengine wanazaliwa matajiri, na kumbe hapana.
Yes.
Zingine ni mkono wa mwanadamu. Na ikatutesa, ikatutesa. Haya, hiyo uchawi kumbe ilikuwa imewekwa ya kwamba kwa boma letu kusitokee kitu kizuri, tusinawiri, watu wasiolewe. Let me tell you, kwa hiyo nyumba ya kina huyu ndugu yangu mkubwa, nyumba kubwa, walizaliwa watoto wangapi?
Yes. Tano.
Watano. Kijana mmoja, wasichana wangapi? Kila msichana mahali alikuwa ameolewa, alikuwa anarudi. They live here in Nairobi. Walikuwa wanaishi hapa Nairobi. I'm telling the truth, hakuna mwanamke ama my sister hawa mwenye alikaa kwa ndoa na wamezaa.
What?
Uchawi. Unasikia na tu aki na to make matter worse, unapata ya kwamba hawa watu wanarudishwa mahali waliolewa kama ni maiti.
Ai. What?
Kwa hiyo nyumba tumezika wasichana wangapi?
Wawili.
Two my sisters, wawili wenye wamekufa
Walikuwa nakaa muda gani kwa ile marriage?
miaka mingi tu, lakini all of a sudden, so wamezaa watoto, lakini all of a sudden wakuta tu wametoka wamekuja hapa kia wako hapa, na nakwambia na wanakaa.
Eh.
Mimi my sister mkubwa
Yes.
aliolewa mara ya ndoa ya kwanza ikaribika, ndoa ya pili ikaribika, ndoa ya tatu amekufa ya kwetu, tumemzika kwetu.
Wow.
Uchawi. Hiyo uchawi, huyu ndugu yangu huyu ndugu yangu ni bahati tu aliponea, kwa sababu na yeye bibi alikuwa anaenda leo tena, mimi ndio nilikuwa nasindikisha bibi akikimbia na bebe mizigo, anaenda leo anarudi wiki nyingine, anaenda leo anarudi wiki nyingine, na kuchapwa, na hakuna makosa, no mistake, hakuna lakini sababu ya nini?
My God. Aliponea.
Lakini you can ask yourself, boma zingine zimetulia, why kwetu?
Hizo za kando kando.
Azimetulia, why kwetu? Umeona? So sisi tukaharibiwa hivyo maisha na hakuna kitu kile. Aya, sasa kukuja polepole. Unajua sasa vitu zingine by the way tunazipata by the knowledge of God. Unaona?
Yeah.
Sasa tukisonga polepole nikakuja kugundua kwamba kumbe kile kilifanya boma yetu tukarogwa. My grandfather, mimi nasemanga Mungu amenitoa mbali.
Yeah.
My grandfather alikufa kama jalala nyumba mabati. Wacha leo hii watu wanajenga dekra, nyumba ya mabati hii ya white hakuwahi jenga. My father akakufa hakuwahi lala kwa nyumba ya mabati. Ndugu yangu alikufa hakuwahi lala kwa nyumba ya mabati. Nani amebaki kwa hiyo boma sasa? Mwanaume si ni mimi?
Walikuwa na jenga hizo nyasi.
Za nyasi tena ndogo, si nyumba kubwa.
Tule twa round tu.
Sisi tumezaliwa kwa kanyumba ka round kadogo, kukula ni shida. Na sasa utatoa wapi?
Yeah.
Na sisi hakuna mtu kwa familia yetu ambaye alifanya kazi hivi akaletea babangu cha pesa ama akamsaidia. Hakuna. My father did not enjoy anything from his children because of hiyo uchawi.
Mm-hmm.
Lakini mambo mazingine unaona zinanawiri tu. Sasa ikawa ya kwamba mimi nilipoacha shule, mimi niende niwe mchungaji wa ng'ombe.
Wow.
You can see. Tena nilipokataa, mtu mwenye alitaka kuniajiri is my brother, akanichukia.
Eh.
Unaona? Now sasa ilikuwa sisi tuwawe wote moja baada ya mwingine. Ndugu yangu ashakufa, si tumebaki na baba.
Eh.
Haya, nakumbuka mwaka huo huo baba, ndugu yangu alikufa, na mimi nikagonjeka. Ushagonjeka baba, nilitupiwa uchawi.
Ile serious.
Nilitupiwa uchawi mpaka mwili ikawa white. Hii mwili unaona sasa unasema nina nguvu. Hii mwili ikawa white. Sikuli, siogi. Sasa utaosha nini? I'm there.
Ish.
Kilichotusaidia, mimi nasema nakumbuka kilichoniamsha kwa hiyo magonjwa, huyo pastor mwenye niliendanga kwake.
Mhm. Mm.
Unajua wakati tulikuwa tunaenda, babangu na pia anaenda, lakini sisi ni Wakatoliki sasa, lakini pia anaenda sasa.
Mm.
Sasa akawa anamjua, akasema, mzee, nitakuja kukupigia pole, ulizika kijana yako.
Mm. Mhm.
Sasa hizo mimi ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa, ushaijua mgonjwa. Siku hiyo baba huyu jamaa alikuja, hakuniombea, aliniambia wewe utaamuka, hautakufa, lakini kinachokuua ni uchawi wa shamba.
Mm. Mhm.
Hakuniombea na akafanya kesha kwetu.
Yeah.
Alipomaliza kesha yake, mimi nikaamka, nikapata nguvu na nikakuwa mzima.
Mm.
Umeona?
Mm.
So kitu ambacho kilikuwa sisi kinatuua ni shamba.
Mm.
Jambo la tatu, sisi tulisukuma hii uchawi ulikuwa ina deal na familia yetu ya kwamba tusizaane, tukawa mighty.
Mm. Oh.
Unaona, in the Bible kilichofanya wana wa Israeli wateseke Misri, walikuwa wanazana na Wamisri wakasema these people they will be mighty, watatushinda.
Yes. Mm. Mm.
So sisi tulikuwa tunafyekwa, tukienda kule tunafyekwa chini, tukijaribu kuendelea tunafyekwa.
Mm. Mbegu ingine zitokee.
Na ndio unapata kwa boma yetu, mimi nakwambia ukweli, kwa boma yetu kuanzia masisters wangu hakuna mtu yani hata nakaanga naulizwa, najiuliza hili ilikuwa uchawi ya aina gani?
Mm.
Boma letu mzima hakuna mtu anaweza kuongelesha Kiingereza.
Eish.
Hakuna mtu amesoma, hakuna mtu anaweza enda omba mtu mwenye certificate hata class 8 akutolee hivi ni nani? Hata shemeji yangu ameolewa hapo pia ana certificate.
Eish. Hata mwenye amekuja kuolewa hapa.
Yaani imagine mpaka mwenye amekuja kuolewa wanakusukuma utafute mtu wa standard yake, mtu maskini, mtu ambaye anateseka kama wewe.
Saizi yako. Oh, wamekuwekea kiwango, huwezi pita hapo.
Umeona? Huwezi pita hapo.
Wa.
Na ni hivyo. Umeona? Na unapata kwamba hatujui ni nini inatufanyia, lakini mimi nimekuja kugundua hii mambo ni uchawi late.
Mm. Mm.
Ndio nikaanza kupigana nayo. Haya, hiyo uchawi ikakuja ikafika kwangu sasa mimi mwenyewe sinisha sasa at least nishasonga songa. Mimi wakati niacha shule nikaambia baba, baba, mimi nataka tu maombi.
Yeah.
Baba akaniambia unataka maombi? Okay. Akanibeba akanipeleka kwa huyo pastor alikuwa amehamia karibu sasa huko kwetu.
Mm.
Na imagine si mbali, is somewhere kitu kama 1.5 kilometers. Nikaishi huko. Nikaishi huko. Ninaomba tu. Na unajua ile wokovu wa nyumbani si ile ya, sasa mimi naomba tu, naomba tu hivyo tu na sijaokoka, naomba tu. Alafu sasa huyo tu si unaona vile mchungaji, si unaona tu, unajua kuna vitu zingine you just copy.
Nani alikufunza kuomba kwanza? Mm.
Uombe because you know what you are praying for.
Mm.
Una because hata spiritual warfare huwezi pigana, you don't know.
Unaona tu anasemanga hivi. Mhm.
Tuombe, unasikia vile watu wanaanza sasa pia unaandanga.
Mm.
Sasa siku moja mimi nikajiunga kwa kwaya. Naishi na huyo pastor.
Mm.
Lakini huwa nashukuru babangu na huwa nashukuru huyo mchungaji.
Yeah.
Mungu amsaidie sana.
Mhm.
Babangu kilichofanya kanipeleka kwa huyo mchungaji ndio kinafanya na survive leo hii.
Yes. Mhm.
Nikaingia kwaya, kawa tunaimba, nikajifunza kupiga ngoma, tukaendelea tukaendelea tukaendelea, tunaishi huko, tukaanza kutembea. Sasa siku moja mchungaji akahubiri Injili. Na nikasema mimi hii ni yangu, nikaenda kuokoka. Ushatoka unaenda kuokoka na ujui neno unaenda kuokoka nini? Nikaenda nikapiga magoti, pastor akaniongoza kwa maombi ya toba, na mimi nikaokoka hivi na nikaamini mimi sasa sijui, lakini nikaamini ambona again, lakini sasa sijui.
Tujue unaenda kuokokea nini? Eh.
Sasa na huko na sasa naye makosa ya hapo, hatukuwa tunafundishwa misingi ya salvation. Hiyo class ya salvation hatukuwa tunafanya nini, hiyo ni huko but soko tunaenda wewe sasa maliza na akili yako.
Mm. Mm.
Sasa ujue hivyo mimi nimeokoka, babanga hajaokoka, mamanga hajaokoka. Na mamangu naye alikuwa amesukumiwa mamangu alikuwa anapika chang'aa.
Mm. Ish.
We could survive na chang'aa. Bana, yani nakwambia hivi, nilikwambia kuna roho unaweza sukumiwa ya uchawi, ya umaskini. Yaani umerogwa, nyinyi ni maskini. Nyinyi ni maskini. Unaweza fanyiwa uchawi. Jiggers.
Manyoka, uniambia about sijui manyoka.
Nitakwambia ngoja. Jiggers zinatembea kwa, yani wewe unaona mtu anatembea hivi.
Mm. Mhm.
Si eti hiyo ni ugonjwa, ni uchawi. Ni uchawi.
Wanataka kuharibu kabisa.
Ni uchawi. Unaweza sukumia uchawi ambao nyinyi mandugu hamwezi patana. Kila mtu ni panga, kila mtu ni, na lakini hakuna kitu mnaulizana.
Unaona?
Roho chafu chafu.
Roho chafu. Sasa sisi tulisukumiwa hiyo roho ya kutoendelea, tuwe maskini na tukufe.
Yeah.
Mamangu alisurvive na chang'aa. Nakwambia chang'aa. Na mamangu, babangu alikuwa mlevi. Na sisi sasa tungekula nini? Ndugu mimi, sisi tumepitia mahali ikifika mwezi wa 4, sasa tuko mwezi wa 3, tukiingia tu mwezi wa 4 hivi, kila mtu anajitegemea kwa boma letu. Tunachuna matawi ya pilipili na miogo tunachemusha tunakula. We say amen. Hiyo lunch imepita. Mamanga ningeona anachukua hii ndizi. Kuna ndizi fulani kwetu inaitwa lisoti, sisi ni Waluo, inaitwa lisoti. Anachambua hivi anaanika na hakuna mvua, tunasiaga hivyo. Tena tunaenda kusiaga kwa ndio nafikiriaga sasa. Tunaenda tuna cruise mto na mguu, tunaenda tunapeleka huko, itasiagwa kesho. Hii mkisiaga maji, it was very cheap because we don't have money.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Na tukaendelea, lakini mimi sasa wakati nilikuwa nimekaa kwa huyo pastor, nimeokoka.
Mm. Mm.
Sasa pale pole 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 ndio mimi nikasema hapana.
Mm.
Mungu anisaidie.
Mm.
Mungu sasa anisaidie mimi kwa boma letu.
Mm.
Na sisi tunaomba, I think sababu miaka imesonga. Mungu anisaidie kwa boma letu, angalau nifanye nini, nikomboe boma letu.
Yes. Mm.
Sasa huyo pastor alikuwa prophet. Akaanza kuomba.
Mm.
My friend, nilienda nikakaa na huyo mchungaji.
Mm. Mm.
Nikamwambia mchungaji, mchungaji, tunakufa.
Mm. Yes.
Tunaisha. Akaniambia, Sylvester, kitu kinamaliza boma lenu ni uchawi. Na mmesukumiwa uchawi, mnakufa wote.
Mm.
Huyo pastor akatuambia hivyo.
Wow.
Nikamwambia sasa tufanye nini? Akasema weka imani. He was a very, very simple person. Weka imani.
Mm.
Baba, wakati tulikuwa babanga analeta huyo mchungaji. Sasa Mungu naye akamsaidia, babanga akajiunga kwa huyo maombi, kwa huyo mchungaji. Wakati tumekaa, wakati mmoja akawa analete huyo mchungaji kwa boma letu. Bwana, huyo mchungaji alipoomba tu tukaanza kuona manyoka. Wacha hizo vitu unasikianga in spiritual. Unajua kuna maombi ile tunafanyaga spiritual na tunafanya physical.
Yes.
Hii ilikuwa physical my friend. Unaona nyoka. Unaona nyoka. I have seen, mimi niliona nyoka mpaka nikasema sasa hii ni nini?
Mm. Mm.
Hivi kimedekoretiwa vizuri, kinameremeta.
Yes. Ish.
Na alafu ukitaka hivi mchana, na ukitaka kujua hiyo nyoka ya uchawi, wakati unapiga nduru, nyoka, nimeona nyoka, nimeona nyoka, inapotea.
Uliiona kwa macho. Haikuji kuuma mtu. Kwa kuna zile zikinio nakuja kukuuma.
Makosa tu inakuanga ukiua nyoka ya mchawi, when you are not born again na umezama katika roho, you die.
Mm. Yes. Yes. What?
He kill you. I'm telling you. Kitu chochote cha mchawi, wewe kama huko katika roho huwezi ua.
Mm. Mm-hmm.
Sasa huyu mchungaji naye uzuri wake, mimi nasemanga yeye ndiye alikuja ni mambo nasikia watu wanasema choma.
Yeah. Yeah.
Huyo jamaa alikuwa anasema baba weka mtoni choma, na anasema mtaziona. Zingine tulikuwa tunapata mtoni. Hii story nakwambia ni ya ukweli. Unapata kinyoka kinatoshana hivi. Unajua kuna mambo mengine hata bwana ukisema kwa media, kuna mambo mengine we did not know.
Lazima useme leo. Mm.
Sasa kuna siku moja mchungaji akakuja kwa area, akasema ameleta mkutano.
Yeah.
Akasema masaa ya kuomba, akasema wewe mama, na kuona umebeba shimiero, sijui basket ile shimiero, sijui kama unaelewa.
Sijui.
Ile inatengenezwa na napier grass.
Yeah.
Hiyo.
Ile kiondoni.
Very good. Kitu kama hiyo.
Mm.
Wewe nimekuona umebeba nyoka kwa kiondo, wewe unapeleka wapi? Leta hiyo kitu hapa ama nitatuma moto itachoma.
Mm.
So unajua anaongea. Akasema naona chui mbili hapa, naona nyoka tano hapa. Na hizo zote baba tamaliza. Naongea mambo ya mji wetu. Sasa tumezingirwa na bwana, sasa umeishi katikati ya wachawi, wewe utakuwa nani?
Mm.
Alipoomba na kuambia hizo vitu tulionanga kwa barabara.
Mm.
I can tell you, unaona nyoka hivi hivi imekufa. Ingine ukienda mtoni ulikuwa unajua sasa sisi tunatembea. Sisi tulishaomba sisi hatuweki kwa akili. Unapita hivi unaona kinyoka kikubwa hivi kilikufa. Unaona chui. I have seen chui, nishaiona. Bwana, nishaiona macho na macho yangu hivi. Nishaiona vitu za wachawi wa kwetu. Siongei mambo mahali pengine. Wacha ile ambayo nimeona kama nimeenda maombi mahali ama nimeona na macho hivi.
Mhm.
Na hiyo maombi nilianza kufungua boma letu.
Mhm.
Lakini nataka niujue kitu moja.
Mm. Yes.
Hata kama hiyo unajua uchawi una mizizi.
Yes.
Kitu chochote, hakuna mmea huo unamea kama una mzizi.
Hata hii muti nayo.
Inayo.
Mm.
So unaweza kata line moja ukifikiria umemaliza.
Mm. Kuna zile za huko.
Ehe.
Mm.
Na zile Na zile za kule. You see, there's a scripture in the Bible. In Job chapter number, is it number 14? Yes. Inasema ya kwamba mti ukikatwa lakini mizizi yake inanusia harufu ya maji, lipo tumaini ya kwamba ikachipuka nini tena.
Yes.
So ukijua ya kwamba hatukujua ya kwamba wakati ule mchungaji anakata mizizi ya upande mmoja, hii upande mwingine bado unamea.
Mhm.
Uchawi kutuacha tu bado. Hata kama zile nyoka zilikufa, and those people wana renew.
Mhm.
Unaelewa?
Yes.
Uchawi unafanyiwangwa renewal.
Mm.
Wakati hii inaenda na wanaenda anachukua ingine.
Mm.
Wakati inaenda. Sasa tukawa bado tunasukumwa hivyo.
Mm.
Wakaroga babangu.
Eish.
Babangu akamroga. Wameroga ndugu yangu. Wameroga dada zangu. Dadangu amekufa amemroga, wameroga ndugu yangu. Sasa babangu amekuja amemroga.
Eish.
Tumekaa na baba hivi. Sitaisahau Jumamosi usiku tukaongea. Ehe. Mimi nikamwambia wacha, mimi nilikuwa sijajenga, nilikuwa nalala kwa jirani. Nikamwambia acha mimi niende nilale, tutaongea kesho. Hivyo tuliachana, babangu hakuamka kuongea tena. Utataka kuniambia ni nini? Na sisi hakuna mambo ya meningitis, hakuna mambo ya nini.
Ama alikuwa mgonjwa na akanyamaza.
Hakukuwa mgonjwa.
Mm.
My father was very alive. Alikuwa na afya. Sisi tumeongea naye, tumekula meza moja.
Mm. Yes.
Sasa kesho mimi kukuja asubuhi, ilikuwa Sunday, nijiandae tuende church. Mama ananiambia, na huyu baba yenu huyu siendelee akiamka. Nikafikiri mchezo. Kwenda baba haongei. Kupeleka hospitali akakufa.
Mm.
Baba nakuambia,
Mm.
Mungu asaidie watu na watu waondoke katika uchawi, wasitawaliwe na uchawi.
Yes.
Mimi kile nimeona uchawi umefanya kwetu.
Mm.
Uchawi ulituletea umaskini
Mm.
ya kwamba hata shilingi 50 huwezi pata. Babanga akakufa.
Mm. Mhm.
Babanga alipokufa alikufia Kakamega. Alitengenezewa sanduku ya skeleton.
Eish.
Babanga alikufa bila sanda ya shilingi 300. Nobody in our family could raise only 300 ya sanda.
What?
I'm telling you. Babanga alikufa, alipelekwa mochari siku mbili. Ile ya kutupwa hapo na akaokotwa hapa akaletwa kuzikwa.
Eish.
Na watu wakaanza kusema hiyo boma tumeiweza. I'm telling you the truth. Walisema hiyo boma tumeiweza.
Mm.
Na mimi ikawa wanajaribu, waniharibu, waniharibu, waniharibu.
Yes.
Na sasa unajua mimi, by the way, nimeokoka, lakini sijui. Na ndio napata mimi husema vitu zingine Mungu hutufundisha.
Mm.
Sometimes unajua we get revelation kwa sababu ya Mungu tu. Sasa mimi si nimeokoka, lakini sasa bado ile mizizi inatukamata.
Mm.
Haya, babanga ashakufa. Sasa mimi ndio nimebaki shina ya boma letu, nataka kuoa.
Mm.
Ikawa ni ngumu. Yaani unaoa mwanamke, mimi ninaoa mwanamke hivi. Hatukosani, akishika tu mimba hivi, tunawachana.
Wa.
Sasa swali ni tumekosania wapi?
Na akiwa hana mimba.
Atazalia kwa ako sawa, atazalia kwa, watarudi na mtoto.
Yes.
Nitamfuata kuja na mtoto. Akikaa hapa, akishika mimba nyingine, tunakosana, anaenda
Oh, issue tu ni akiwa na mimba.
akiwa na mimba.
Hey.
Na mtu mmoja akakuja akasema siku ingine ati fulani ameanza kuzaa watoto vijana. Unajua by the way sisi kwetu akijua. Unajua kwetu sisi kuzaa sisi kuzaa watoto vijana ilikuwa ni ngumu.
Mhm.
Sisi tumezaliwa kijana mmoja mmoja mmoja. Na hakuna, sasa walitaka mimi kwangu kuharibikie hivyo. Na ukweli wa mambo wa area yetu, vijana wengi wameharibiwa. Wengi. I can testify today through this media.
Yes.
I'm the only person among those that we can account vijana wa hiyo area ambao wana survive na wamenawiri.
Yes.
I can tell you. Naweza kuhesabia fulani aliharibika, fulani ako hivi, fulani ako hivi. Na mimi ni Mungu, mimi tu ni Mungu. Kwa sababu hata kukaa na wife hivi ni ngumu.
Mm. Mm.
Yaani saa zingine unakaa hivi unasikia tu roho yake imeshaisha kwa huyo mwanamke. Hakuna makosa amefanya.
Na bado unampenda saa hizo.
Unaona roho imeisha. Akishaenda tena unamrudisha tu.
Yaani unampenda yes, lakini kuna roho ingine.
Iko roho ingine.
Mhm.
Na hiyo roho inakutawala tu.
Yeah.
Umchukie for nothing. Umchukie tu. Sasa kumbe hii boma yetu ilisemwa kusitokee kitu kizuri.
Mm. Kizuri.
Tusiendelea. Babanga shaenda. Sasa kuna mwanaume mwingine ni mimi. Ni mimi ndio nimejifanya mwerevu kuamsha nini?
Mm.
Boma. Na mimi nitawamalizwa aje?
Mm. Wa.
Sasa Mimi ikawa ninajaribu, lakini sasa unajua bado sijajua sababu, si unajua the reason why nakwambia sijui, unaweza shangaa kwa nini nasema sijui na nimeokoka.
Mm. Yes.
Kuna ile wokovu watu tunaokoka nyumbani. We don't deal with spiritual matters ama spiritual warfares.
Yes. Ile tu Bwana asifiwe.
Yes. Na unapiga ngoma na unaimba haleluya, roho wa Bwana shuka, si ndio?
Namjua Mungu. Eh, eh,
Sasa haujui how to deal with any foundation, evil foundations.
with the demon.
Yes, haujui.
Mm. Yes.
Haujui hii ni shetani, haujui ni uchawi, haujui ni nini, you are there. Na sisi tukawa hivyo. Sasa inafika mahali hii ikashika nyumba yangu. Siwezi kaa na mke.
Mm-hmm.
Sijajua chochote.
Yes.
Siku moja nikaenda kwa step brother wangu, nikakaa naye, nikamuuliza, ndugu bwana, mimi ni kusema kweli nimetafuta mpaka area yetu, ni nini ilifanyika?
Mm-hmm.
Why things are not happening like this?
Mm.
Nikamuuliza, mbona dada yangu, Madada zangu wote hawako kwa ndoa. Hata kuna dada yangu mmoja hapa Nairobi alifanya mpaka harusi. Alipomaliza kufanya harusi wakaachana na mume wake.
Ako paka leo. Ah, huyo nitamtafuta.
Haya, juzi, ngoja.
Huyo tumtafute huyo.
Juzi ameenda akatafuta huyo mwanaume.
Eh, eh, eh,
Wakaenda, mimi nashikwambia ukweli. Wakaenda wakapeleka mahari. Nikiwa hapa Nairobi mimi wakuniambia, wakapeleka mahari. Kufika huko walipo ule mzee wake amepeleka mahari nyumbani. Walipotoka nyumbani wakifika country bus wakaachania hapo.
eh.
Yaani umetoka kwa bibi yako kutoa mahari na mnaachania kwa country bus.
What?
Kila mtu anaenda njia yake. Wewe sikupenda, ni uchawi hii.
Ni hizo nguvu.
Ni hizo. Na unajua ziendagi hivyo.
Mm.
So lazima hao. Na unajua I used to tell people, not all people are being born again.
Mm.
God is not saving everybody. God is saving individual.
Mm, yes.
Wewe ukiwa mtoto wangu, sitasema tumeokolewa na wewe.
Mm.
Ni mimi nimeokoka. Unaelewa? Na mimi nikufundisha uamini na wewe uokoke kiwewe.
Uokoke. Kila mtu kivyake.
Sasa mimi yes.
Mm.
Sasa mimi naweza kuwa Mungu ananisaidia kutoka katika hiyo mitego na wao bado.
Yes. Mm.
Sasa wako, they are here.
Kweli.
I'm telling you now, huyo ako. Na ikafika mahali huyo dadangu hakuwa anaenda nyumbani. Akasema mimi sitawahi kuja kwenu.
Mm.
Kwenu ni wachawi.
Ish.
Kwetu bado tumezaliwa. Na dadangu
Eh. Akachukia kwao.
aendi. Ama dada zangu anapanga, kuna dadangu sasa sister yake mwenye anamfuata, mwenye huyu anafuata, huyu ndio last born. Sasa huyu mwenye anafuata. Wakapanga na bwana wanapeleka mahari nyumbani. Lakini uchawi ni mbaya bwana. Bwana akanunua kila kitu wakapanga. Mama akasema hapana, mimi usipeleke mahari kwetu sahi. Na hiyo story ikaisha hivyo.
Mm.
Siku ingine wakapanda gari hapa, madada zangu wawili wale tulizika wale wakubwa. Hapa walikuwa wanaishi Nairobi hapa. Imagine unashuka unaenda nyumbani, unashuka kwa center hivi asubuhi. Na uendi mahali unakaa kwa center, unapanda gari yenye ilikulete jioni, na unarudi Nairobi na hujakanyaga kwenu.
What?
Uchawi. Sasa sisi kwetu kulikuwa by the way kuliharibika hivyo, kuliharibiwa uchawi hivyo.
Mm. Yes.
Na sisi lakini sasa tu kulikuwa tunajua ni uchawi ama ni hali ya kawaida.
Yes. Mm.
Sasa tukaendelea hivyo. Mimi kuoa ikakuwa ni shida.
Yes.
Kuoa imenisumbua.
Mm-hmm.
Mpaka nauliza, jamani, ni nini lifanyika? Nikiangalia madada zangu hawana ndoa. Na sasa mimi hata huyu ndugu yangu alikufa kama si nilikwambia kwa anasumbua na bibi yake day and night.
Mm. Mm.
Na sasa mimi nimeokoka. Ni nini mbaya? Ilibidi hapo sasa nitafute, sasa nimeshakuja Nairobi.
Mm.
Nilikuwa Nakuru, nitafute mchungaji. Nikamuuliza, bwana, kuna ABC. Kuna mambo mengine ukitaka lazima utoke ndani, jikubali.
Mm. Mm.
Wacha kuona kwamba hapana. Unajua tunakuanga na aibu mingi.
Yes.
Kwa sababu ya kwamba tunaona kwamba tukisema hii, mimi Sylvester nikisema hii, watu watanicheka.
Yes.
Lakini Yakobo anasema mpingeni shetani naye atawatoroka.
Yes.
Mimi nikatafuta mchungaji, nikakaa na mchungaji, nikamwambia mchungaji, mimi naomba maombi.
Mm.
Akaniuliza shida ni gani? Nikamwambia hapana. Issue ya marriage inanisumbua.
Yeah.
Bibi tunakaa tu vizuri, lakini akishika mimba ni shida.
Ni hivyo.
Umeona? Akaniombea. Lakini hata kama aliniombea vile aliniombea, ukae ukijua saizi ananiombea, kama mke wangu hatuko na yeye na watoto. Siko na yeye na watoto, lakini nimezaa na nimeoa na tuko pamoja na sina mimi sijui nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi kuna mtoto wangu wa pili. Nilimuona mara ya mwisho akiwa na miaka 4.
Eh,
Sasa amemaliza form 4.
hujui ako wapi?
I don't know where he is.
Mm.
Umeelewa?
Mm-hmm.
Msichana wangu mkubwa Alikuja nyumbani kwetu juzi.
Mm. Mhm.
It was last year part 1. Akienda form 3. Na alikuwa wache shule.
Mm.
Nikamwambia, bwana, unajua wewe ndio peke yako mtoto kwetu.
Mm.
You can see kwa familia mzima wewe ndio mtoto wa hiyo boma ambaye umekanyaga secondary.
Yes. Wow.
Wewe na huyo dada yako. Na sasa dada yako
Wewe ndio umesomesha. Mm.
hapana, mimi nimesupport kidogo. Huyu alikuwa anasomeshwa na my sister, na alikuwa anasomeshwa na my sister wakati tuliachana na mama yake. Hatukuachana kwa njia mbaya. My sister alikuwa amechukua huyu mtoto aenda akae na yeye.
Yes.
Na sasa tukaachana na mama ya huyu mtoto, akaenda na yeye na huyu mtoto mdogo. Mimi nakwambia mimi sijui ana miaka ngapi sasa, sijui nini, yani sijui ana sijui.
Mm. Anaendeleaje yani?
But what I know, information apatanga tu ni mkubwa, ameacha amemaliza shule.
Yeah. So hata ukipatana naye kwa barabara huwezi, yani hivi face to face huwezi mjua.
Simjui. Simjui. Lakini you know what is happening?
Mm.
Sio kupenda kwake na sio kupenda kwangu. Uelewe?
Mhm.
Familia yetu isambaratike na ishe.
Mm.
Unaona?
Kusiwe na kitu kizuri.
Kusiwe na kitu pale.
Yes.
Sasa aya, mimi huyu mtoto akakuja, anataka kuacha shule. Mimi nikamwongelesha.
Yeah.
Mimi natoka hapa naenda nimpeleke shule. Watu bwana. Naye nimepata mtu amefanya tu sarakasi hapo, amemchukua, amempeleka kwa mama yake huko.
Eh.
Sasa kaenda hivyo. Lakini niache nikwambie, kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Yes, yes.
Umeelewa? Kuna kitu nilikuja nikawa ninaanza as much as nilipoanza kugrow, nikaanza kutafutana na mambo ya spiritual matters.
Yes.
There is covenants niliweka na Mungu and the covenants nilibreak.
Mm.
Niliambia Mungu, Mungu, mimi ni sikusoma, na kwa hii boma yetu hakuna mtu alisoma.
Yeah.
Hata watoto wa ndugu yangu wale wanafika class 6 sijui 8 sijui ngapi, wanaachia shule hapo. It is only my children wamekanyaga secondary wakamaliza.
Mm. Hao wengine ni 8 primary.
Na hawajasomea hapa.
Yeah.
I understand now the different. Hawajasomea wapi? Hapa.
Hapa.
So meaning ya kwamba that force bado si imetuachilia, it is still existing.
Mm.
Yes.
Mm.
Na sasa kile inatufunika ni nguvu za maombi, ni nguvu za Mungu.
Yes. Mm.
Wakati babanga alikufa, nikaanza kuwa sasa nimeshakuwa mtu, sasa nimegrow, nimeanza kuanza kuhubiri. Nitakwambia polepole vile nilianza hiyo line ya kuhubiri ilikuja.
Yeah.
Nilienda kutembelea ndugu yangu mmoja. Ndugu yangu alikuwa ni mtajiri. Nilipoenda kumtembelea, akaniambia, ni nini kimefanya ukawacha kanisa ya Catholic ukaenda kanisa ya Kiroho? Usiwahi kanyaga kwa nyumba yangu na ukaomba wewe. Unaelewa?
Mhm.
Mimi nikacheka. Nikarudi huko siku nyingine akaniambia, na wewe hiyo kitu yenye mnasemanga eti nyinyi mnaomba mnaomba mnaomba, wachaneni nayo.
Mm. Oh, wataki hiyo maombi ya kiroho.
They don't want prayers.
Mm.
Unaelewa?
Yes.
Kumbe huyu fununi nasema ana majini.
Ah, ambaye ni brother yako.
Sasa nataki uende kwake ukaomba. Mna ukweli siombagi. Naweza enda na kwake na nikae hivi na tukunywe hata chai, lakini siombi. Mambo ya maombi nono, naendage kanisa.
Na hizo majini ziko hapa.
Na ananiambianga kitu kingine amazing.
Mm.
Ananiambianga yeye anajua mahali ataenda akikufa.
Oh, ashajua ataenda wapi. Mhm.
Sasa mimi namchekaga sana.
Yes.
Sasa hataki mtu yeyote ana associate with spiritual churches.
Mhm.
Hataki.
Mhm.
Haya, sasa sisi Mungu akatusaidia. Mimi wakati nilianza kuomba, nilienda kwa mchungaji hapo, si nimekwambia Nakuru, akaniombea vizuri. Ikawa sasa naenda hapo mkutano, naenda hapo. Huyu mchungaji akanifanyia kitu kinaitwa deliverance.
Yeah.
Hiyo ndio kitu iliniokoa na hiyo ndio kitu ilinisaidia nikiwa Nakuru.
Yes.
Nimeenda nimepotea. Kabla huyu mchungaji afanye deliverance, nimeenda Nakuru.
Yes.
Bwana, umasikini na uchawi aina ilani, na ndio Mungu ananisaidia kupiga hizo vitu.
Yeah.
Imagine nimeenda Nakuru.
Mm.
Nimeishi Nakuru miaka 3, sijai kanyaga nyumbani. Mahali pa 300 sijai kanyaga mpaka kwetu.
Kutoka Nakuru mpaka kwani 300.
Na hivyo nimeka karibu chokora. Unajua chokora vile anakaanga? Nilienda kuuza makaa, wakaniachisha kazi, ikawa najitegemea.
Yes. Yeah.
Baba, nilikuwa nalalia magunia ya makaa. Lakini kijana ako wapi? Nakuru.
Wow. Wow.
Baba, mimi nakwambia ikafika mahali kuoga. Nilikuwa na shati light blue, light blue, si blue ile Yes, nataka kuja this color.
Aka hii ni navy.
No, nataka kuja this color kama ka white Unaona ka white haka ka blue, nataka kuja that color.
Aka ni ka navy. Oh,
Na hiyo nguo ilikuwa ya baba yangu. Mama yangu wakati baba yangu alikufa, mama yangu akachukua viatu. You can imagine how hiyo miaka nilikuwa na miaka ngapi?
Yes.
Na longi. Na shati akaniwekea. Mama yangu akaweka. Hizo ndio nilikuwa navaa. So nikiwa Nakuru nilikuwa navaa hizo nguo. Ni kubwa. Mimi ni kambamba.
Baggy.
Nitakuonyesha picha nilipiga, nitakuonyesha uone vile nilikuwa nakaa.
Yes. Mm.
Bwana, mimi nilikuwa mchafu.
Eh.
Sina sabuni, sina chakula, maji kupata, maji nilikuwa nanunua shilingi 2. Mimi ni mchafu, miguu zilipasuka.
Eh.
Sina kiatu.
Mm.
Sina.
Mm.
Baba, mimi nakwambia, na kumbe mimi naona ni kitu cha kawaida. Na kuna watu pia wana maneno ya kiuchawi.
Mm. Okay.
Wakaambia mamangu, mtu hao familia tu hao wenye nilienda kwao wakaniajiri. Wakaambia mamangu, ngoja kijana wako na kwa sanduku atakuja akiwa amekufa.
Eh. Hiyo ni maneno.
Meaning what? Hiyo ni maneno. Umeelewa?
Eh.
Na by the way, I attempt 3 times in Nakuru death.
Mm.
3 times.
Ulikuwa unataka kujua na nini?
No, sio kujiua. Mimi nilikuwa nataka kuuawa. Nikiwa Nakuru niliepa, nilinusurika. Kiswahili kinasema kunusurika.
Eh.
Kifo mara 3.
Kuponea chupuchupu. Mm.
Mara ya kwanza nilitaka kudungwa kisu.
Eh.
Mara ya pili ilikuwa ni ajali.
Mhm.
Mara ya tatu ilikuwa ni wawe.
Eh.
Pangiwa tu kuuawa. Mara ngapi?
Tatu. Wa.
Na nikawa niko na sijui, I'm innocent, lakini ujue bado bwana ninaenda kanisa.
Mm.
Lakini sasa ile mission ya wale watu lakini ilikuwa lazima itimie tu.
Mm.
No marriage, no money, no job.
Mm.
It is all over struggling and suffering.
Mm. Mm. Yeah.
Nobody can give you even a cup of water.
Mm. Mm.
Nilikuwa mchafu. I was dirty even to find sabuni ya shilingi 5 ya kufua haungepata.
Mm. Wa.
Niko hivyo tu. Kukula. Mimi nilikuwa ninalala saa 11 jioni. Wewe ni Nakuru. Lakini unajua niko town. Unajua niko town. Saa 11 jioni, nakwambia saa 11 jioni. Sababu sina chochote na niende wapi. Na Saturday as today, I will never forget this testimony. Saturday as today and tomorrow Sunday, 5 nimetoka ama 5:30 ya asubuhi.
Yeah.
Ninatembea kama 2 kilometers naepa mwenye nyumba.
Yes. Eh.
Mimi nimetupiwa na sasa natupiwa nini?
Mm.
Si ni stuli na mtungi ambaye imeraruka. Naambiwa toa, enda na vitu zako.
Nje. Orlando tunasema toka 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 toka.
Na sasa na nyumba nalipa 300 na ndio sina.
Toka na vitu zako, stool na besheni.
Na sasa niko hivyo.
Eh, hii maisha ya shwari.
Mara yangu ya kwenda nyumbani, tangu nitoke nyumbani, kutoka Nakuru kwenda nyumbani, nikikwambia vile nilienda, mama yangu Mungu ambariki.
Mm.
Na ndio mimi nikikumbuka hiyo nasaidia mama yangu sana.
Mm.
Bwana, nimeenda na viatu zingine niliomba jamaa mwingine, nilikuwa natembelea.
Mm.
Mimi nimeomba viatu. Nimevishona vishona usiku, naenda nyumbani.
Mm. Yeah.
Na mama yangu akaniangalia hivi, akaniuliza, na wewe unakanga town?
Mm. Mm.
Sijanyoa nywele imechakaa.
Mhm.
Akaniambia, na town kama imekushinda, si basi ukuja hapa tuhangaike hapa na wewe.
Kuja hapa nyumbani.
Na mimi nikamwambia mama, nikwambie kwa nini inaendelea? Nina manguo safi suti
Mm.
nilinunua, lakini na viatu.
Mm.
Lakini kuna rafiki yangu alikuwa ameenda crusade, akaniomba, nikamsaidia. Sasa mimi hawa wamenistua tu kuku. Na kumbe wale walionitoa nyumbani walikuwa wananirudisha nyumbani nisikufie kwa mikono yao. So walisema nitarudi na jeneza nisikufie kwa mikono yao.
Oh. Mm. Mm.
Mamanga akaenda chama akaokopa shilingi mia ngapi?
Tatu.
300. Nikarudi Nakuru.
Mm.
Nikarudi kanisani, nikaenda kanisani. Lakini Mungu akawa ana makusudi. Na mimi huambia watu mbegu ya Mungu haikufi.
Mm.
Unaweza hata ukitaka kujinyonga ama wachawi wainuke wanataka kukuua, they will not kill you.
Mm.
They will not.
Mm.
I'm telling you they will not. Kwa sababu gani? Mpaka utimize malengo ya Mungu.
Yes.
I'm a seed of God.
Yeah.
Na Mungu alikuwa anajua hata kama boma letu limefanywa namna gani.
Yes. Mm.
Na nakwambia ungeenda boma letu naona ni kama ilikuwa ukiwa. Unajua desolated home.
Mm.
Yaani kitu iko hivyo hata hujui nyumba ni gani utaingilia wapi, you are there.
Mm. Mm.
Mimi mamangu mvua ilimemnyeshea bwana, umaskini tulikuwa tumerogwa vibaya bwana.
Mm.
Yaani mamangu. So nikienda Nikaenda Nakuru, nikarudi, nikakaa.
Mm. Yes.
Nikaanza nikasema pana. Sasa nikapatana na pastor mmoja rafiki yangu, nafikiri unamjua, nishaimleta hapa Nakuru.
Eh.
Nikamwambia hapana, pastor, nataka tuanze kuomba Bwana. Akaniuliza Sylvester, sasa
Pasa Laban kama umewacha video yake, Beshte ya huyu.
unamjua? Pastor Laban.
Yeah.
Nikamwambia Pastor Laban no. Na mahali tumefika Pastor Laban, nataka Bwana ufanye nini? Na kumbe naongelesha mtu mwenyewe. Sijui tunasemanga aje. Yaani tuko na kesi moja. Sijui hiyo mnasemaje kwa Kiingereza. Mtu mwenye mko naye kesi moja. Yaani tumefungiwa nira moja. Laban kwao pia kile kinamsumbua ndio kinasumbua kwetu.
Yes.
Hivyo hivyo. Lakini nikamwambia Laban, let us hold our hands together. Let us pray. Kuna Mungu anaweza tusikia.
Yes.
Ndio tukaanza maombi na Laban. Tukaanza maombi. Baba nakuambia milango ikafunguka kidogo. Nikapata pesa.
Okay.
Nikanunua nguo. Nikaanza kuvaa vizuri. Si sasa nina nguo. Nina si viatu, nasema nina nguo. Naweza nunua kanguo ka 50.
Yeah.
Na umaskini ni mbaya. Umaskini unajua unakusukumanga. Saa zile unataka kufanya kitu kikubwa na hiyo roho, na niko hata kwa Wakristo, bali nakwambianga hapana. Sasa unanunuaje nguo ya 300 na una shilingi 1000 ubaki na 700? Si uende uokote nguo za 2020 pale na ukuwe na nguo nyingi. It's something that happens. Hata mimi nilinifanya. Unaona? Sasa zile unataka hata kwenda kunywa chai, unatafuta, unatembeanga ukitafuta tu hoteli, tule tuko na pesa kidogo.
Yeah.
Sasa nikaambia Laban, Laban, let us pray. Mungu akatusaidia kwa hiyo maombi, nikanunua tu, nikapata pesa, nikanunua nguo.
Yes.
Kununua nguo ya mashati. Siku moja nikaenda church. Kaenda kanisani. Pastor akahubiri, na mimi nakuanga mtu wa kujipeana. Si ndio? Pastor akahubiri. Nikasema hii injili ni yangu, naenda nayo. Uko hapa. Umesikia neno limekuguza. Njoo mbele tukaombe. Nataka niambie wasikilizaji na watazamaji, wakati wote unasikia altar call inakuja, wacha kufanya moyo wako mgumu. Pengine ndio wakati wako wa deliverance. Mimi nikakimbia kwa madhabahu, nikasimama.
Yes.
Maana nimejua kile nilicho na. Nimevaa sport shoes. Unajua sport shoes? Tunaita Reebok. Na long. Unajua saa hizo mimi ni organizing secretary. Lakini unaona hapa imetoboka na hapa imetoboka. Tena pande hii. Sasa siwezi piga magoti chini.
Yeah.
Si nisimame tu. Nikasimama. Aliyenifuata akapiga magoti chini, watatu akapiga na huyu mwingine akakuja akapiga. Wewe utabaki kama umesimama. Si utapiga. Lakini sasa unapiga magoti na walio nyuma wanaona nini kwako? And they don't expect that. And you are in town. Umeona? But ni mimi ninajua kile kilikuwa. Ile mahubiri mchungaji alihubiri. Ile prayer nilienda nayo kwa madhabahu. Sikuombea hiyo. Aibu ilinishika. Aibu ilinishika. Sasa nimepiga magoti chini na viatu sina, kumbe natembea ni huku ndo kuna viatu, kule chini hakuna. Niliomba Mungu kwa uchungu, nikaambia Mungu, Mungu, mimi Jumapili nisipopata kiatu sitakuja kanisa hii. Sasa ni hii aibu tu, penda uniondolee hii aibu. Hata sikusema umaskini, sababu sasa sijui kama ni umaskini. Nilisema tu upende Mungu uniondolee aibu. Mungu akapenda. Nikaenda nikapata sijui kazi wapi, nikapata shilingi, nikaenda nikapimisha kiatu.
Yeah.
Nikupimisha kiatu, nikapeleka deposit ya 200, ikabaki shilingi 100.
Moja.
Sasa kuenda kufika on Saturday, nakumbuka vizuri sana, sikukuwa na 100, silibaki 100, na kesho ni Sunday. Nikapelekea huyu jamaa wa viatu shilingi kitambulisho, nikamwambia chukua hii ID yangu nipatie viatu, nikipata hiyo kesho Monday nitakuletea 100, Unipatie kitambulisho. Nilipoenda, nilienda after 2 weeks, nikapata sijui mtu alikufa, sijui alikuwa alihama. Sasa kuhama kumtafuta, akaniambia juu mahali kitambulisho yangu aliweka, ikapotea hivyo. Umeona? Naongea mambo maskini, maana tulirogwa. Na sasa hapo mimi sasa sina viatu, sina shida na kitambulisho ndio sina.
Yeah.
Mungu akanifungulia mlango. Baba, saizi kama tu ingelikuwa mimi sasa ningekuwa mtu mkubwa, nafanya kazi kubwa sana na watu wa Ministry of Water. Juu mimi Mungu amenipatia nguvu ya kufanya kazi na mikono. Sasa nikawa ninafanya kazi. Siku nilienda kuajiriwa, wale wakubwa wangu wakaniambia, Sylvester, Jumatatu hatutakuwa tunakulipa.
Yes.
Nataka ukuje na kitambulisho tukupeleke kwa ofisi, ofisi itakuwa inakulipa.
Yes.
Hiyo siku nilikuja nikapata kwamba kitambulisho changu kimepotea na sina.
Ish. Wa.
Na nikaishi hivyo na hiyo kazi ikaipotea hivyo.
Baba, sasa tukawa inanifuata everywhere.
Wanakufuata everywhere. Mm.
Aya, hiyo roho haikuniacha. Lakini nikakuja nikafanikiwa nikapata nini? Sasa kazi ya lori.
Yes.
Ikawa nafanya kazi kwa lori.
Mm.
Baba, nakuambia nilikuwa nafanya kazi na pesa sina.
Mhm. Wow.
Umenisikiza?
Mm.
Na mambo mengine pia, wewe mwenyewe unaweza jenga madhabahu ya uchawi.
Mm.
You know you can support the witch that is in you.
Mhm.
Unaelewa?
Yeah.
Unaweza kuwa mtu amekuroga ama umerogwa na unaitia nguvu wewe mwenyewe kupitia kwa maneno yako.
Yeah. Yeah. Kupitia kwa maneno yako. Mhm.
Nikakuja nikapata kazi. Tulikuwa tunapata at least sasa tu pesa. Nikafanya trustee wa hiyo lori. Kuna roho ingine iliniandama.
Mm.
Unajua wakati huu nimeachana na mama, niko peke yangu.
Mm. Mhm.
Roho iliniandama ya umalaya. Na wacha niambie kwa mtu leo nimsaidie.
Yes.
Usikize vizuri sana. Uchawi unazanga umasikini.
Mhm. Mm.
Umasikini unaletwangwa na mambo kama usherati, ulevi, uzinzi.
Mm. Mhm. Mm.
Unanisikiza? Ni darasa.
Moja.
Usiseme ya kwamba wewe si mchawi na wewe ni malaya.
Mm.
Muko darasa.
Moja.